Kwa sasa kubwa kwenye michezo Tanzania ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Club Africain, mchezo ambao kwa hapa nyumbani ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Yanga anaelekea ugenini Tunisia kukutana na Club Africain akiwa ugenini, Club Africain wakiwa nyumbani. Nikufahamishe tukitoa Yanga kwa Tanzania kiujumla, Kipanga aliwahi kukutana na timu hiyo kwenye kombe la shirikisho Afrika hatua za mwanzo. Akamaliza kwa sare ya bila kufungana kule Zanzibar, akaelekea Tunisia akapoteza kwa idadi ya magoli 7. Nazungumza na kocha wa Kipanga Hassan Abdulrahman Said kwenye kile ambacho aliki experience kwa kule Tunisia, namna gani alipokelewa, mazingira kiujumla alikuwaje na mchezo pia ulikuwa vipi. Atupe mbinu na namna gani ambavyo Yanga watakwenda kufanya kuelekea mchezo huo. Yeye ameshaliona na Young Africans wanakwenda kuliona hilo. Bila shaka tutajifunza mengi na kuelewa kile ambacho yeye alikipitia. Tunafanya mazungumzo kwa njia ya simu kwa sababu tumeshindwa kumfikia moja kwa moja huko ambapo alipo. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo. Tumsikilize mwalimu huyo hapa akichagiza mengi mengi mengi. Hello?
Naam.
Kocha za saizi?
Salama, vipi hali?
Hali yangu salama sana, sijui wewe.
Mimi nashukuru, habari za kazi?
Sawa kocha, tumekutafuta Mpenja TV. Tunataka tuzungumze na wewe kwenye mchezo ambao ulicheza kule nchini Tunisia dhidi ya Club Africain.
Ndio.
Siku za usoni Yanga wanakwenda kucheza kule dhidi ya hao Club Africain. Tunataka kufahamu experience ambayo uliipata kule, challenge ambazo ulikutana nazo na mchezo wako jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Haya, nashukuru kwa hilo. Sisi kama Kipanga tulisafiri kuelekea klabu kule kuelekea Tunisia na tuliondoka Dar es Salaam mpaka kufika Dubai tulitumia masaa 5 na kutoka Dubai tulilala. Kwa hiyo tukaondoka tena Dubai kuelekea Tunisia tukatumia tena masaa 4. Kwa hiyo changamoto moja ambayo tukutana nayo ni hali ya umbali wa safari na uchovu. Na vile vile tunajua unapofika pale airport za wenzetu lazima ukutane na masuala ya kuongea picha na nini, kwa kidogo ilichukua muda. Kwa hiyo sisi tulifika day one before game. Lakini sisi tulipokea vizuri, nashukuru kwa hilo, na tulifika hoteli salama, isipokuwa tu changamoto ambayo tulikutana nayo ni kwamba tulikosa ule uwanja ambao tulichezea mechi kuutumia kwa ajili ya kufanya mazoezi kama regulation za CAF zinavyosema kwamba tupate ule uwanja na ile siku ambayo na muda ule ambao tutatumia ule muda ambao mchezo utachezwa tunatakiwa tuutumie kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kitu ambacho hicho alituambia haiwezekani kwa sababu mechi uwanja ulitumika jana yake, Esperance walicheza pale na ile Plateau ya Nigeria, kwa hiyo tulikosa ule uwanja. Kwa hiyo wakatupa kiwanja kingine kile walituruhusu tukikanyage ili tuone jinsi gani ile ardhi ilivyo. Sasa nafikiri kwa klabu kama Yanga wao nafikiri wamesafiri mapema, ile changamoto wameepukana nayo, sababu nilijaribu kuongea na waandishi, nafikiri hiyo habari walizifikisha. Kwa hiyo wenzetu walisafiri mapema na wako tayari Tunisia. Kwa hiyo nafikiri wao kama hawatakutana na changamoto hiyo, basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unajua timu yetu pia ilikuwa ni changa na wachezaji wetu ni wachanga katika mashindano haya. Kwa hiyo unakutana na changamoto kama hiyo kidogo na kikwazo, lakini kwa Young Africans ambao wao wametangulia mapema na wamepata uwanja na nafikiri kwa wakati, basi kwa wao itakuwa sio challenge kubwa.
Sawa. Kocha, mchezo wa nyumbani ambao mmecheza Zanzibar mlimaliza kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Kule Tunisia mkaenda kupoteza kwa idadi ya magoli 7. Tunataka kufahamu aina ya mchezo ambao walikupa Zanzibar ndo aina ya mchezo ambao ulikwenda kukutana nao kule Tunisia?
Hapana, kule walipokuja huku nyumbani walikuja kucheza defending zone, yani game kama vile walikuwa wanatusoma au tactical game plan yao ilikuwa ni sana sana kwa defending, lakini tulijaribu kucheza nao na tuliwaona, lakini tulipoenda kwao ilikuwa ni tofauti kidogo, walifunguka na walija na walikuwa na plani tofauti na hii ambayo walikuja walishambulia sana, na kweli walipata matokeo. Wana uchanga wachezaji wetu walituzidi kwenye eneo la midfield, tukubali wale ni wakubwa kwetu. Lakini kwa Young Africans ile sio klabu kubwa kama anavyosema. Kwa hiyo ni mipango tu, kama watajipanga vizuri na watakuwa tayari mashindano, kwa sababu sisi tunaweza tukaongea tu, lakini je, Yanga wenyewe, Yanga kama Yanga, wachezaji na benchi la ufundi, nia hiyo wanayo ya kupita kwenda kusonga mbele? Kama hiyo nia wanayo, basi kwenye mpira chochote kinawezekana na wanaweza kufanikiwa wakasonga mbele, tofauti na ambavyo kwenye mitandao ya kijamii inasambaa kwamba Young Africans mechi ishamalizika. Hapana, huo si mpira. Mpira ni mchezo wa dakika 90, kwa hiyo na mapambano. Kwa hiyo kama Yanga wanaweza katoboa hilo, tusibeze sana kusema kwamba mechi imemalizika. Hapana, ule ni mpira na kwenye mpira lote linaweza katokezea.
Kwa hiyo muhimu ni kujipanga vizuri na kuingia na tactical game plan nzuri, kwa sababu Yanga kama Yanga tunaijua, kwa Watanzania wengi tunaifahamu kwamba uwezo wa kufunga goli katika kila mechi huo uwezo upo. Kwa hiyo kama anaweza kufunga goli basi anaweza akafunga mbele.
Sawa. Aina ya mchezo ambao walikupa kule Tunisia ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Ukitofautisha na mchezo ambao walikupa pale Zanzibar. Wadau wengi wa michezo wangependa kufahamu soka ambalo Club Africain wanacheza akiwa nyumbani ni la mtindo gani? Kushambulia sana au wanazuia ama wanacheza possession football ama ni namna gani ambavyo wewe mpira wao uliuona?
Wakiwa kule kwao, kwa sisi walicheza sana attacking game ambao wanashambulia muda wote, walikuwa wanashambulia. Kwa hiyo walikuwa wametuzidi na walikuwa wanashambulia na wanatumia sana eneo la midfield. Wakidominate kwenye eneo la midfield basi kwa wao inakuwa kama wamefanikiwa, kwa sababu ndipo wanapoanzia mashambulizi. Kwa hiyo wanacheza sana kwenye eneo la midfield na wako vizuri kwenye wakiwa nyumbani kwao. Kama game hiyo watacheza na mchezo dhidi ya Yanga, hiyo mechi inaweza ikawa ngumu, lakini na vile vile Yanga nao wana ubora wao ambao nao wanatakiwa Club Africain nao wacheze kwa tahadhari, na hicho ndio ambacho wao hawakitaki. Yaani hawataki wageni kwenye ardhi yao wapate goli. Kwa hiyo Young Africans kama watajipanga vizuri, wakidominate nao kwenye eneo la midfield na kutengeneza mashambulizi, basi mpira ni football is a game of chances. Chances zikitengenezwa basi of course na washambuliaji wakiwa makini, basi mechi inaweza ikawa kwa upande wetu kama Tanzania.
Sawa. Kwa namna ambavyo unaitazama Yanga kiufundi na ulivyoitazama Club Africain kiufundi kama mwalimu wa mpira, mchezo wa Yanga wa hapa nyumbani wa sare bila kufungana uliutazama pasina shaka. Nini kifanyike kuelekea Tunisia kwenye mchezo wa marudiano kwa Yanga?
Of course ni kumakinika tu. Timu ya Yanga iko vizuri, iko vizuri kama timu yetu Young Africans ya Tanzania iko vizuri. Kwa hiyo ni muhimu ni umakini tu, sio kwamba wale jamaa kwamba ndio wamewazidi kwa vitu vingi, hapana. Kwa kwetu sisi hapa Yanga ni klabu kubwa, lakini wale jamaa na kwao sio klabu kubwa, ni klabu ya kawaida. Na ukifika pale wenyewe watakwambia, yani watu ambao wako Tunisia sasa hivi watuambia kwamba Club Africain ni timu ya kawaida kwa kwao, kwa sababu kule kuna timu kubwa kubwa zao, yani Ole Express pamoja na Etoile du Sahel, hizo ni timu kubwa, lakini ile timu ya kawaida. Kwa hiyo kiufundi zaidi wale wana vitu ambavyo Yanga anatakiwa kuwa navyo makini, wana professional nao kama Yanga na kikubwa kwenye mpira ni kuwa makini, yani concentration ikiwa kwenye mchezo na kufuata maelekezo ya mwalimu, nini kakipanga na nini anahitaji, basi mechi inaweza ikawa iko upande wetu of course, lakini tusijibeze sana kusema kwamba mechi ndio imemalizika na tunawaweza kwa sababu vile tulivyoona nyumbani. Hapana, hapa wakienda kwao watabadilika na watafunguka zaidi, watakuwa wanacheza attacking game. Kwa hiyo tahadhari katika mchezo wa mpira, kwa sababu ndio msingi wa kwanza wa ulinzi. Hicho ni kitu muhimu zaidi kwamba tusiruhusu wakatutangulia kwenye hilo, lakini umakini unahitajika na bado tuna nafasi kwa sababu hatujapoteza game nyumbani Young Africans. Kwa hiyo tunapokuwa kule away, basi tuna deserve na sisi kufanyaje kutafuta matokeo vile vile. Bado mechi haijaisha, tusiwabeze kwamba ndio mechi wametoka draw. Hii ni mipango. Unajua michezo hii ya klabu bingwa ni mechi mbili, nyumbani na ugenini, na kila mchezo una plani zake. Kwa hiyo najua hilo kama hilo, Young Africans wana watu ambao wana uweledi kwenye benchi la ufundi na wana watu ambao ni watendaji wakubwa na ni wazoefu wa mashindano haya. Basi ni kuwa makini tu kila hatua ya tukio, basi mechi inaweza ikawa iko nzuri.
Sawa. Kwa hapa nyumbani Yanga walicheza possession football wakati wanacheza mchezo wa hapa, mchezo ambao haukufanya Yanga wapate goli hata moja na mchezo kuisha kwa sare pasi na kufungana. Wakienda Tunisia kucheza possession football itakuwa ni njia sahihi ya wao kupata matokeo ama watumie namna gani ya tofauti kwa ajili ya kupata matokeo?
Hiyo itakuwa ni ngumu kwa kucheza possession, kwa sababu hiyo possession football ina lengo lake. Tuna lengo gani? Yaani lengo ndio muhimu kwenye mpira. Lengo ni muhimu. Je, tuna lengo gani? Kama tunataka kutafuta matokeo basi tukipossess sana, maana ni njia ya kwanza ya kumiliki mpira. Hiyo ni njia ya kwanza. Je, baada ya kumiliki mpira nini tunataka? Hicho ndio kitu muhimu. Je, hao Yanga wenyewe wako tayari katika kuitekeleza hii na wako tayari kutafuta nafasi ya kupita kuelekea kwenye hatua inayofuata? Kama wako tayari basi kama lengo wanalo na possession football ni msingi wa kwanza, lakini vile vile tuingize na kitu kingine. Sasa possession and attacking game, kwamba tunatafuta matokeo, hicho ndio kitu cha msingi.
Sawa. Kuna aina yoyote ya michezo ambayo haikuwa mizuri ambayo mlikutana nayo kule Tunisia ambayo iliwatoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine?
Ni kweli kwa sisi, kwa sababu klabu yetu haina uzoefu kwenye mashindano yale, bado ni wachanga. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, jambo la kwanza, safari ndefu, uchovu uliingia.
Aina ya pili ni masuala ya chakula. Unajua chakula cha kwetu kwa Afrika Mashariki na kule wenzetu wale kaskazini ni vitu tofauti, sio kwa sababu wale wanakula vyakula tofauti, inabidi kukopi kule inabidi ni shida. Ila kwenye hilo Young Africans kwa kama watu wa utawala nafikiri watakuwa washaliangalia, kwa sababu huwezi kula vyakula vyao alafu ukaenda ukacheza mpira. Hiyo itakuwa sio kwa sisi na sio diet halisi kwa mchezaji, sababu mchezaji ana vyakula vyake. Nafikiri Yanga kwenye hilo wana uweledi na watalisolve. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni kwenye masuala ya huu uwanja.
Okay.
Kama mmechelewa kufika alafu na uwanja mnaukosa, basi hiyo ni shida kidogo, kwa sababu nyasi zinazocheza huku ni nyasi ngumu za bandia, wao wanatumia zile natural kabisa. Kwa hiyo inatakiwa lazima uwanja wa wachezaji wauzoee na kiwanja wakijue hapa kina athari gani na nini. Na jingine ni kwamba tulichokiona ambacho kidogo ni cha ajabu kwa sisi hatujawahi kukiona kwenye masuala ya kimpira kwamba tumekwenda uwanjani tumefanya warming up, baada ya warming up kurudi ndani kwenye vyumba kwa ajili ya kujiandaa kuingia kwenye kuanza mchezo. Wakati uko vyumbani, basi ile uwanja ukawa tayari wanamwagia maji. Anatakiwa ile maji kama ni kumwagia basi wamwagie mapema kabla hata hatujafanya ile warm up, ili tufanye warm up tukiwa tunahisi kwamba uwanja una maji. Kwa hiyo baada ya kutoka vyumbani nakutana na hali ya uwanja kwamba tayari wameshamwagia maji zile nyasi, sababu wao wana yale mabomba ya mle mle. Kwa hiyo wao ni kufungulia tu kwamba sasa tunataka uwanja uwe na maji, basi walifungua ile swala lilifanya.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana kwa muda wako na tumejifunza mengi kupitia hivi ambavyo umezungumza, na pasina shaka haya maoni yatawafikia wadau mbalimbali wa kimichezo na kujua nini hasa kitakwenda kutokea kule nchini Tunisia. Tukiwa kama wana michezo, kupata maoni ya watu ambao mna experience na mmekutana na hizo changamoto na mmecheza nao wale Waarabu ni jambo sahihi sana kwetu. Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana, lakini vile vile niseme kama nilivyosema mwanzo kwamba mechi bado haijaisha, tusiwabeze Yanga, wanaweza wakashinda hata away. Hilo swala kwenye mpira linawezekana.
Sawa sawa.
Sasa hivi hakuna mambo ya ugenini na nyumbani, kusudi kwamba wawe makini na wawe na lengo la kushinda kweli. Wakiwa na lengo la kushinda, basi na uwezo wa Mungu Allah atawasaidia ili waweze kupita katika hatua hii.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Umemsikia mwalimu Hassan Abdulrahman Said akikupa mchagizo wa kile ambacho kilimtokea kule nchini Tunisia kwa kupoteza idadi ya magoli 7-0. Mwanzo Zanzibar mchezo uliisha kwa sare ya bila kufungana. Ni kama vile vile kwa Young Africa ambapo kwa hapa Dar es Salaam aliumaliza mchezo. Hatujui nini kinakwenda kutokea tarehe 9 mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain kule Tunisia, lakini kwa kocha Hassan Abdulrahman Said ametuelimisha kwa uchache na kutufahamisha kile ambacho yeye alikutana nacho. Hopefully umejifunza na kuenjoy mengi kwenye kile ambacho amekizungumza. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Nite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.